Mwana CGM wa leo, tubadilishane, wewe uwe mimi na mimi niwe wewe. Mimi umri umeenda hivi unavyoona, umri umeenda, lakini naiona fursa mbele yako wewe na kusaidia mwana CGM, changamkia. Tena bahati nzuri sisi Tanzania tuna nchi ya neema, hatuna hata vita na tunaruhusiwa kukaa sehemu yeyote. Ndio maana unaona sisi Wasukuma tumejazana kila upande. Upande mwingine mimi huwa nalipongeza kabila letu, tumesambaa kila upande. Wasukuma naona wako wengi, sisi tunaangalia kama maeneo mazuri, tunajipachika. Hapo kwa bahati nzuri ninyi huku ardhi yenu inakubalika, tena eneo lenu hili la Ufipa lote inakubalika kulima hata miti. Unapanda miti ya mbao, micypress na miti aina nyingine unapanda mazao ya kudumu, unalima hizi parachichi zinakubali. Mimi mwaka mmoja nilienda Iringa. Nimekuambia kwamba nimezunguka mikoa kama yote, nimezunguka. Nimeenda Iringa. Iringa nako ardhi haipatikani. Lakini nyinyi hapa ardhi inapatikana. Iringa wanalima miti, ni matajiri. Ukikuta Wakinga ni matajiri, utajiri wao ni kwenye miti. Wamewekeza kwenye miti. Hii ardhi inakubalika kuwekeza miti, hata kama ni mzembe wa kulima, we pandaka tu miti. Kwani mamiti yanakusumbua nini? Pandaka tu miti. Unaendelea na biashara sawa. Najua unakaa Sumbawanga mjini, najua unakaa wapi na hela kule, unakaa Mtetezi wapi mbali kabisa kule. Huko huko chukua shamba, panda miti. Utakuwa kama mzungu kwa miaka inayokuja. Nilionaga kijana mmoja Iringa, ni kijana mdogo tu, amelima miti. Hesabu zake alikuwa ananiambia anaweza kuwa na milioni hata 50, kijana mdogo anasubiria kuanza kuvuna mashamba yake ya miti. Bwana pewe sifa. Inawezekana. Ardhi yetu, yani niseme kwa ujumla, kwa habari ya kanda yetu, nimeeleza hata kwenye somo hili, nimezungumza kwamba kwenye kanda yetu ardhi ni nzuri. Kila unachotaka kulima kinakubalika. Hapa nimezungumza hivi, waweza kulima mpunga, karanga, maharage na kadhalika. Pia waweza kupanda miti ya mbao, mazao ya kudumu, pia parachichi. Pia waweza kulima mazao ya bustani, nyanya, bamia na mazao ya mboga mboga, na soko lipo la kutosha. Juzi nikaona sehemu moja kule kwetu Maji Moto limebeba matikiti, limejaa matikiti, linasafirisha mikoani. Unaweza kulima tikiti, lima. Ardhi yenu ni nzuri, kokote kule lima, uwe mpanda lima, lima. Bamia siku hizi ni biashara. Bamia unaweza kulima bamia. Kuna baba mmoja alikuwa ananiambia analimaga heka 3 za bamia na soko lake anauziaga nani hapa hapa Sumbawanga, hapa Sumbawanga. Kuna matajiri wanakujaga kujumua wa Sumbawanga, wanabeba kwenye malori wanapeleka mikoani. Lima. Bwana pewe sifa.
Amen.
Hebu tuone Mithali 20:30 hadi 34.
24, 30 34 Mithali.
Amen.
Biblia inasema, alipita karibu na shamba la mbivu
Hebu tumsikilize mvivu, tumsikilize mvivu. Alipita karibu na shamba la mvivu. Ehe.
na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili. Kumbe lote pia limemea miiba,
Unaona shamba halijapaliliwa.
uso wake ulifunikwa kwa biwawi,
Yaani shamba limefunikwa na majani, halipaliliwi wala halitunzwi.
na ukuta wake wa mawe umebomoka.
Yaani hata muonekano wake limekaa vibaya.
Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana,
Alipotazama na kuwaza sana,
naliona nikapata mafundisho.
akapata mafundisho alipoangalia.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo,
Bado kulala kidogo na usingizi,
bado kukunja mikono upate usingizi.
bado kukunja mikono.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi,
Umaskini unakuja kama mnyang'anyi.
na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Unaona sasa, tunalima mashamba, wengine mashamba hatuyatunzi wala hatuyasimamii. Tunza shamba lako, litunze. Bwana pewe sifa. Litunze shamba lako. Shamba ukilitunza litakutunza. Hebu ngoja nikuibie siri. Sumbawanga ni mji sawa, Panga ni mji, lakini naelewa miji mikubwa kwetu Tanzania mojawapo ni Dar es Salaam na miji mingine kama Mwanza na Mbeya. Ukienda Dar es Salaam kuna wakulima wakubwa Dar es Salaam. Sawa, wanakaa Dar es Salaam lakini wana mashamba Mwese. Nafikiri mlio wengi mnafahamu Mwese.
Hiyo Mwese asilimia kubwa imevamiwa na matajiri wa mikoani, wana mashamba. Si muda mrefu haya maeneo yenu yanachukuliwa na matajiri kutoka Sumbawanga. Wanavamia matajiri kwa sababu fursa kwa upande wa biashara ni kama inajizipa. Mimi ninavyoiona kwa umbali, lakini ni kama inataka kujizipa kidogo. Lakini kwa habari ya kilimo inafunguka zaidi, inatanuka. Kwa sababu kilima mazao walaji ni wengi, mahala pa kuuzia ni pengi. Na mara nyingine serikali yetu inatoa vibali vya kutoa mazao kusafirisha nje. Inaruhusu serikali, wala sio kinyemela, unaruhusiwa, unachukua kibali unasafirisha. Kwa mfano kama huyu mama niliyemzungumza, yeye ananunua mahindi kwetu hapo. Anachukua mahindi maeneo ya Rukwa, anachukua mahindi, anasafirisha, anaenda kutengeneza unga, anasafirisha Zanzibar. Ana mkondo wa mawasiliano na Waarabu wa imekasahau kale kataifa. Anapeleka kule unga, halafu anasafirisha mchele. Huyo mtu atashindwa kuwa tajiri? Kwa sababu kwenye biashara ya mazao, hata kama utapata faida ya 100, kilo moja 100, kama unasafirisha tani kadhaa, ni pesa nyingi mno. Wana CGM, tuchangamke, tusikose hii fursa. Mimi niombe, nunueni mashamba, nunueni mashamba vijana, milikini ardhi. Ardhi haiongezeki. Mungu alivyoiumba iko vile vile, lakini sisi watu tunaongezeka. Ardhi iko vile vile. Nunueni mashamba, watumishi wa Mungu, nunueni mashamba, changamkieni fursa. Bwana pewe sifa. Hapa nimeandika hivi, ombea shamba lako mara kwa mara. Ni vizuri kuwa unaombea shamba lako, hata ukilima ombea. Sasa hivi kuna wachawi wanaiba mazao. Bwana pewe sifa. Kwa sababu muda si rafiki, unaweza ukashangaa nikaambiwa muda umeisha. Kuna mambo muhimu, ngoja niyaguseguse hata kama sijafika huko. Unajua tunafundishana somo hili, faida yake ipo. Faida ya kuwa na uchumi mojawapo kukufanya wewe uwe na Mungu. Ukiwa na Mungu, pesa utakayokuwa nayo ukiwa na Mungu inakutunza kwa Mungu. Bwana pewe sifa. Tunao mababa zetu wa kiroho, wachungaji. Kama tukifundishwa wana CGM tukaelewa, tutawatunza wachungaji wetu na tutasababisha injili ihubiriwe vizuri. Hebu nitoe mfano huu. Nitolee mfano kwa babangu hapa. Mimi huyu ni baba yangu. Samahani Yusuf, naomba uje. Nitolee mfano. Tunajifunza jamani, sawa? Huyu sio mchungaji na mimi sio mchungaji. Mimi huyu ni baba mkwe, kwa upande wa mke wangu ni ndugu yake na mke wangu. Sasa nichukue sasa mfano, mimi ni mshirika wake, halafu na nyinyi ni washirika wa huyu mchungaji. Halafu sasa uchumi wetu umeenda vizuri, tukafanya mambo mazuri kwake, aidha tukamvika nguo nzuri, maisha yake tukayafanya vizuri nyumbani kwake, tukamjengea nyumba, tukamsaidia kila kitu. Ataacha kutuombea? Eti baba, utaacha kutuombea?
Nitaomba mpaka nitalia.
Kwa nini utalia? Kwa nini utalia?
Nitalia kwanza, nitamlilia Mungu awasaidie mumuone Mungu. Maana kile mnachonipa kwanza nitamwangalia yeye, kwamba hawa watu nimewafanya wanitendee haya, si kwamba wananitendea mimi, wanakutendea wewe, wasaidie.
Kakae baba mkwe. Asante. Bwana asifiwe sana. Unajua uchumi, tukiwa na uchumi tutasababisha injili ihubiriwe. Tutasababisha baba zetu wasiishi na huzuni. Bwana pewe sifa. Samahani, ijapokuwa sio vizuri sana kujisema. Kuna vitu ambavyo mimi sasa navifanya. Huyu nimesema ni baba mkwe kwa sababu hata hivyo tulikuwa wazee wa kanisa wote pamoja kwa askofu. Baadaye mimi nikaondoka kule. Mimi nilikuwaga mbanifu kutoa fungu la 10. Shahidi ni huyu. Nilikuwa sitoi kabisa fungu la 10 kikamilifu. Hata nikiminua aeleze atasema hivyo. Lakini leo hii natoa fungu la 10 kweli kweli. Na maisha yangu yamebadilika, sio kama yalivyokuwa zamani. Natoa fungu la 10. Kwenye somo langu ukurasa ule wa mwisho. Ukurasa ule wa mwisho, ule wa mwisho kabisa. Wakati nimeandika haya maneno, nimeandika hivi: mimi niliyekuandalia somo hili, Benedicto Samuel Mihulu, Niko Maji Moto kwa mchungaji Ayubu Mbeti. Ukimpigia simu, nimeandika namba zake za simu. Ukimpigia simu atakueleza nafanya vitu vizuri. Nafanya vitu vizuri. Ukitaka uchumi wako uende vizuri, fanya vitu vizuri. Mungu atakuinua. Kesho nitaendelea tena na zoezi la kilimo, alafu tutaingia kwenye biashara. Naona hapa sijapaweka vizuri, lakini tumeelewa. Kalimeni mashamba, watumishi wa Mungu. Kuna fursa ya kutosha. Muda wangu si rafiki, nimshukuru Mungu sasa. Asante Yesu, naamini Mungu kwa pamoja nami. Haya machache nimenena mbele ya watumishi wako na tutaendelea kunena. E Mungu, naomba kupitia maneno haya yasikisishe masikioni mwa watumishi wako wakaweze kuyatendea kazi. Najua Mungu utatenda haya yote katika Yesu. Amen.